Promover TV, a home of testimonies.
Tutakuwa na wakati mfupi sana wa kusikia neno la Mungu, na baada ya hapo tutagawa vitabu bure. Vitabu hivi haviuzwi, ni vitabu kwa ajili ya neno la Mungu. Basi nitamkaribisha Roho Mtakatifu ili tuweze kuanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Mungu mwema, wewe ambaye Bwana umetupa neema na kibali ili tuweze kufika katika eneo hili. Napunja kila kazi za giza, mishale mapepo na achia moto. Naongea kama taifa takatifu, nafunga anga, nafunga wachawi, nafunga nguvu za giza katika jina la Yesu, amen. Wanadamu tumewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Wewe ambaye uko hapa, kuna wakati ambao utakufa, yamkini ni kesho au yamkini ni baada ya maneno haya. Baada ya kufa utakwenda wapi? Ndio maana maneno ya Mungu katika Waebrania sura ya 9 mstari wa 27 yanasema kwamba tumewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Mara nyingi sana hoja tunaanza na wanamama, leo naanza na wanaume. Wanaume wengi ndio wameanzisha tabia ya kuwa mashoga kwa sababu ya uzinzi. Unapotembea na mke wa mtu, maana yake wewe umetembea na mke wa ndugu yako, ni sawasawa umelala na ndugu yako. Hebu angalia maneno ya Mungu yanavyosema katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ile ya 18 na mstari ule wa 16. Usifunue utupu wa mke wa nduguyo, maana ni utupu wa nduguyo. Maana yake unapotembea na mke wa mtu umefunua ule utupu wa mume wake. Maana yake wewe unayefanya hivyo, na ndio maana wanadamu wengi ushoga umezidi, uzinzi nao unachangia kueneza ushoga, kwa maana unapozini na mke wa mtu wewe, maana yake unafanya nini hapo? Hiyo ni dhambi. Baada ya kufa unaenda motoni. Kuna wanaume wengine unakuta yeye kabla aishi na mke wake haridhiki na macho ya mke wake, anakwenda kutembea na waume za watu wengine. Yesu akirudi atakuacha. Lazima unakwenda motoni. Lazima utambue na kujua kwamba dunia hii imefika mwisho. Ndugu zangu, dunia hii imefika mwisho. Na ndio maana lazima tufahamu, lazima tutambue kwamba shetani yupo, anafanya kazi, anafanya kazi kwa watu wanaotenda dhambi. Ndio maana lazima ujitafakari, uweze kujikagua. Kuna wengi vijana eti wananyoa viduku. Hivyo viduku ni minyoa ya mapepo. Hebu sikiliza katika Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 27. Msinyoe denge, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Unaponyoa denge, kwa maana yake ni kwamba unafanya kitu ambacho mbele za Mungu ni dhambi. Hata hicho watu wengine, hasa wanamama. Wanamama wengi leo wamevamiwa na shetani, wanavaa mawigi, wanajikoboa ngozi. Unapovaa wigi wewe kipa unaenda motoni, hata kama ni mchungaji, hata kama si maaskofu, unaenda motoni mwanamke, kwa maana Mungu aliyekuumba, kwani yeye alikuwa hana akili? Sisi wa Afrika huwa tuna nywele za kipilipili, wenzetu wa magharibi wana nywele zile zinazofika mgongoni mpaka huko. Sasa kwa kuwa mtu anajiona yeye nywele zake sio nzuri, anaamua akanunue za bandia. Wewe unaenda motoni mwanamke, unakwenda motoni mpaka wanaume wako wanaovaa mawigi wapo, wako wanaume wanaovaa mawigi wapo na wao wanafikiria wapo. Sasa ndio maana nakuletea habari ya leo ili utubu dhambi hizo na kuziacha. Nitakuonyesha maandiko, maana wengi wanasema labda unaongea tu, maandiko yako wapi? Maandiko yapo tena mengi sana. Hem, tusome katika kitabu kile cha Warumi sura ya 9 na mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Nianzie mstari wa 20. La sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Kwamba Mungu, mbona umeniumba hivi? Unaniumbaje Mungu na nywele za kipilipili? Mungu unaniumbaje hivi? Mimi ni mweusi. Kwa Mungu ni mjinga, huna akili. Ngoja nikufundishe. Unachukua dawa unatia kwenye nywele zinabadilika. Unachukua wigi unalivaa. Wewe unamsaisha Mungu, unaenda motoni. Na ndio maana baada ya kusikia maneno haya, kama una mawigi dukani yachome moto. Hiyo kazi ni kazi ya shetani. Lazima wewe ndugu yangu, nakwambia ukweli. Tena Mungu anasema kwamba ninyi mnapindua mambo.
Katika kitabu cha Isaya Mungu anazungumza, mnapindua mambo. Isaya sura ya 29 na mstari ule wa 16, tupitie maandiko haya ili tuweze kufahamu. Ninyi mnapindua mambo. Ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kama udongo? Kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba hakunifinyanga huyu? Au kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Kwamba Mungu huna ufahamu, ndio maana umeniumba mimi mweusi. Mungu huna ufahamu, ndio maana umeniumba mimi na nywele za kipilipili. Ungekuwa na akili ningekuwa na nywele kama za wazungu. Ndio maana mnavaa mawigi wanawake, kwa sababu mnamdharau Mungu, na baada ya kufa wewe unaenda motoni. Lazima mtambue na kufahamu, lazima uelewe kwamba dhambi ni nini. Dhambi ni kuliasi neno la Mungu. Sasa kuna wengi tuko hapa, wengine unasema mimi sivai mawigi, lakini unavuta bange, unavuta sigara. Ile sigara inakwenda kuharibu mapafu ambayo Mungu aliyaumba. Kwa sigara ile inakufanya wewe uue vitu ambavyo Mungu alikuumba navyo. Na vile vile mtu anayejikoboa ngozi, huyo mtu anafanya uuaji. Ndani ya ngozi zetu, katika miili yetu, Mungu aliweka madini yanayoitwa madini ya melanini. Unapojikoboa ngozi unakwenda kuua yale madini yanayofanya uweze kukabili jua. Hatimaye na wewe unaanza kuwa kama mzungu mzungu, ukiona jua unalikimbia. Huo ni ujinga, huo ni mtego wa shetani. Lazima utoke katika jina la Yesu. Haleluya! Wengi wao wanasema waambie, mbona sijisikii? Kwa sababu wengi tunafanya haya, na ndio maana baada ya kusikia maneno haya tukubali kutubu dhambi na kumaanisha kuziacha, kwa maana Yesu anarudi. Yesu anarudi, ndugu yangu. Ikiwa utaendelea kufanya mambo ya namna hii, hakika unaenda motoni, unakwenda motoni. Tafakari. Wengine mnapiga wake zenu, wengine ni ugomvi nyumbani, hakuna amani. Wewe unaenda motoni ukifa. Lazima utubu dhambi na kumaanisha kuziacha na kumpokea Yesu. Wengi mnasema mbona Yesu arudi, mbona Yesu arudi? Akirudi na uzinzi wako wewe utaenda mbinguni? Akirudi na ulevi wako utaenda mbinguni? Akirudi na matusi yako utaenda mbinguni? Akirudi wewe mwenyewe ni bange tupu, utaenda mbinguni? Yesu anawachukua walio watakatifu ambao wamekubali kutubu dhambi na kumaanisha kuziacha. Huu sasa ni wakati wa kutubu dhambi. Mungu anasema yeyote afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sasa yeyote ambaye yuko hapa, uko tayari kutubu dhambi na kumaanisha kuziacha, ufuatishe maneno machache haya ambayo nakwenda kuyazungumza. Wewe unayenisikia hapa nilipo na kuongoza sala ya toba, umpokee Yesu, uokoke, uachane kazi mbovu za shetani. Baada ya kusikia haya sasa, hem, jaribu kwanza, tangu asubuhi mpaka sasa hivi hujafanya dhambi. Ikiwa tukimwangalia mwanamke kwa macho yako tukimtamani, umezini naye barabarani leo wamepita wangapi mpaka sasa hivi hujawatamani? Wewe unahesabia kwamba ni mzinzi. Na wale wengine unakuta wanasali kwenye yale makanisa ya yule mama aliyebeba mtoto, hao wanaabudu miungu. Wewe mwenyewe unavaa mahereni, unayevaa mikufu, unayevaa shanga na cheni, wewe mwenyewe ni mwabudu miungu, ukifa unakwenda motoni. Lazima utubu dhambi na kuziacha. Sasa baada ya kusikia maneno haya, wewe uliye na utayari kutubu dhambi, hem, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, futa jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe, na mkataa shetani na kazi zake zote mbovu katika jina la Yesu. Wewe uliyekubali kupokea sala ya toba, amini. Baada ya hapo wewe umempokea Yesu, umeokoka. Nami nitaomba kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu mwema wako ambao umesikia maneno haya, wengine wametubu dhambi na kuziacha na kushii. Bwana umesema yeyote ambaye ajaye kwako Mungu hutamtupa nje kamwe. Yeyote ambaye anayekuja kwako Bwana, mbinguni iko furaha kwa ajili yake. Na kusihi Bwana, watu hawa majina yao yafutwe katika vitabu vya hukumu, na Bwana uandike majina yao katika kitabu cha uzima wa milele. Baba, nakushukuru Mungu mwema kwa kuwa Roho Mtakatifu umewasamehe Bwana katika jina la Yesu. Tuseme amen. Sasa huu ni wakati ambao sasa baada ya kusikia neno la Mungu tutaanza kugawa vitabu vile ambavyo niliwaeleza tangu mwanzo. Kama na ndugu zako nyumbani, wewe ndio uchukue hata vitabu 10 hata vitabu 20 ukawagawie wenzio. Vitabu hivi ni vizuri mno, vinafungua wengi, vina maombi mengi sana. Kwa hiyo usipuuze ukaja kujuta baada ya kuwa haviko tena, kwamba ningejua nikachukua nikampelekea na mama yangu nyumbani. Usiwe mchoyo, wewe uko peke yako hapo, Sikia haya, kuna wengine hawajasikia. Chukua vitabu na wewe wapelekee wengine. Taanza kuwagawia kila moja moja hapa, na kama kuna mwingine yuko, wewe njoo hapa chukua vitabu. Vitabu hivi ni bure, hatuviuzi. Ni Yesu mwenyewe katoa sadaka hii ili wengi wakombolewe waende mbinguni. Vitabu hivi vinagawiwa viwili viwili. Kuna kitabu cha ufalme wa mbinguni na maombi 16, viko viwili viwili, kwa hiyo vinakwenda sale sale.
Promover TV, a home of testimonies.